Tabora, karibu Toronto.
Surua ni ugonjwa ambao unaweza kuzuilika endapo mtoto atapatiwa chanjo kwa wakati na kwa ukamilifu. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya Tanzania, Tabora ni miongoni mwa mikoa iliyotajwa kuwa na mlipuko wa ugonjwa wa surua, ambapo serikali mkoani hapa kupitia idara ya chanjo na uchanjaji kupitia huduma ya MKOBA inaendelea na zoezi la kutoa chanjo hii kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5, ambapo hapo awali hawakupata au kukamilisha chanjo hii.
Nimeitika wito kuwaleta watoto wangu kwenye chanjo kwa sababu eneo letu watoto wengi wanaugua sana surua. Kwa hiyo nilivyoona huduma inatufikia nyumbani, ikabidi nichangamke kuwaleta watoto kupata huduma. Hata sisi wazazi wa kiume inapaswa tuwe na jukumu hilo.
Kwa upande wake, afisa afya mkoa wa Tabora Hamza Maulidi anasema kuwa mpaka sasa jumla ya watoto 25,000 wamekwisha patiwa chanjo hii kati ya watoto 184,484 ambao ni lengo la mkoa kwa siku zote nne za zoezi hili lililoanza Machi 23 hadi 26, 2023.
Kwa ujumla wake kwa mkoa wa Tabora tuna watoto 184,484. Hao ndio ambao tunatakiwa tuwafikie, na idadi yao kubwa sana ipo katika halmashauri za Kaliua na Igunga. Kwa hiyo tunawachanja hawa watoto ili kuweza kukabiliana na mlipuko wa surua. Na kipindi kile sisi tunafanya tulikuwa tunawalenga watoto ambao hawajakamilisha chanjo kwa kipindi cha mwaka 2022. Kwa hiyo walikuwa ni watoto chini ya miaka 2. Lakini kwa sasa serikali kupitia Wizara ya Afya imeweza kuongeza wigo na kuwafikia watoto chini ya miaka 5. Kwa hiyo tunawatafuta watoto ambao hawajakamilisha chanjo kuanzia Januari 2019 mpaka Februari 2023.
Halmashauri ya wilaya ya Kaliua na Igunga ndizo zinazoongoza kwa kuwa na mlipuko zaidi wa dalili za ugonjwa huu, lakini hali ikoje kwa manispaa ya Tabora?
Jana tumefanikiwa kuchanja watoto 1865 kwa maana ya dozi zilizotolewa. Kwa hiyo ni mwitikio mzuri sana ambao kwa kweli tunamshukuru Mungu. Watu wanajitokeza ambao wana watoto ambao unakuta hawajapata chanjo kabisa. Ukimuuliza sababu kwa nini hajapata chanjo, anaelezea sikuwepo, nilikuwa niko huku na huku na kule. Lakini kwa kweli mwitikio ni mzuri. Akina baba na akina mama wanatakiwa kuhakikisha wanapeleka watoto wao kliniki, kwa sababu kliniki zinakuwa wazi kila siku za kazi kuanzia saa 1:30 mpaka saa 9:30, Jumatatu mpaka Ijumaa, kila siku ya kazi. Kwa hiyo wanapokuwa wanakwenda kliniki inatusaidia kupunguza hii changamoto ya watumishi wa huduma wachache kuanza kuwatafuta wananchi wengi wenye watoto ambao hawajapata chanjo.
Inaelezwa kuwa mapokeo na mwitikio wa jamii kwa chanjo hii ni makubwa kutokana na elimu iliyotolewa juu ya madhara ya ugonjwa huu wa surua.
Niko hapa kwa ajili ya zoezi la utoaji chanjo kwa watoto walioasi chanjo. Chanjo hizo zikiwa ni pamoja na pale chanjo ya miezi 9, surua miezi 9, surua mwaka na nusu ambao hawakupata, BCG chanjo ya bega kwa watoto ambao hawakupata chini ya mwaka. Kuna penta ya kwanza kama kuna mtoto hakupata, penta ya pili kama kuna mtoto hajapata, na penta ya tatu kama kuna mtoto hajapata. Na kuna muda mwingine wewe unaweza ukawa hujamuona mama, yeye amekuona unapita na deli kule, lakini anakusemesha, anakuita nesi, una chanjo gani hapo unatoa? Kwa hiyo unasimama ili mhudumie mama. Mwitikio ni mzuri.
Shime kwa wanatabora kuchangamkia fursa hii bila kujali wewe ni baba, mama au mlezi, kwa kumpeleka mwanao aliye chini ya umri wa miaka 5 kupata chanjo hii. Kumbuka, afya kwanza, mengine yatafuata.
Surua inaweza kusababisha ulemavu wa kusikia wa kudumu, lakini pia inaweza ikasababisha ulemavu wa kutokuona, yaani upofu. Kwa hiyo ugonjwa huu ni hatari. Kwa hiyo tunaomba tuitikie, tupate mwitikio mkubwa tuweze kukingwa na ugonjwa huu, na sio tu huu, na magonjwa mengine yote yale ambayo tunayadhibiti kupitia utoaji wa chanjo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.